Tofauti na tulivyozoea, lakini mpira uliopigwa ni mkubwa sana na tumeweza tu kuwafunga Polisi mbili kwa sababu Polisi hawana baya na sisi. Polisi sisi hawajawahi kutuzingua, ndio maana tumewafanya hivi, lakini ingekuwa ni timu ambayo sisi tunaitamani kama Coast, alikuwa anaoga goli 6 leo. Kwa hiyo mpira uliochezwa leo, kama angekuwa ni Coast angepigwa hata 8, kwa sababu sisi Coast tunamtamani kila engo. Kwa hiyo Polisi hana baya, tumemfunga mbili kwa sababu tuna jambo letu msimu huu.
Sawa, Chico Ushindi anatupia naye. Ni kama haya magoli Yanga wanajifunza kwenye mazoezi au wanakuwa wanapewa mafunzo maalum?
Haya ni mazoezi kwa sababu unajua alivyofika hapa Chico Ushindi alikuwa hajatrain vizuri na wenzie. Kwa hiyo alikuwa hajasoma mchezo bado, alafu alikuwa na injury sana, ndio maana alikuwa kama hayupo kama yupo kama hayupo, umeona? Lakini sasa ameonyesha na nini, ameonyesha thamani yake na vile vile ametonesha kama ana kitu Chico Ushindi. Kwa hiyo simpigii debe wala simpigii promo, lakini tumeona uwezo wake wote, tumeangalia, tumeona katika hizi mechi mbili zilizopita amefanya vizuri, amefunga na mechi mbili kama sikosei tatu, mbili au tatu ambazo zimebaki, nafikiri ana nafasi nyingine tena ya kuwadhihirishia wananchi kama yeye ni nani. Tunataka tuelewe sura yake nyingine sasa, ile ya ugaidi, ya ukatili kama aliofanya leo.
Sawa, lakini pia tumeona bwana swala la Bernard Morrison na Simba, lakini kwa upande pia wa Yanga jamaa wanagomea baadhi ya vitu ambavyo vitamfanya jamaa aanze kucheza CAF. Lakini tumeona jana Bugatti akiwa voice note ikiwa inatembea kwamba watu wanasema wazingatie kanuni ama wasubiri window ya CAF. Wananchi nyinyi mnasemaje?
Sisi tunawashauri wachague tu wajibu. Ni swali rahisi rahisi sana, wajibu kama watatoa barua au tusubiri. Yote ni majibu mazuri ambayo sisi tunatarajia watujibu ili tuelewe kuna nini kinafanyika. Nafikiri wao hawawezi kujibu kwa sababu ni ngumu sana, ni swali gumu ambalo wameulizwa, tena wameulizwa na semaji la dunia, Super Bugatti, semaji la mabingwa mara nyingi. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakamjibu. Unajua Simba wanaachwa na Morrison kipindi bado wanamhitaji sana kuliko hata Yanga kipindi kile walivyokuwa wanamhitaji. Ameonyesha uwezo wake, ameonyesha thamani yake kwenye mashindano ya kimataifa, ameokoa katika kila hali, amewasaidia. Na sasa ameamua kuwakimbia kwa sababu ndugu zetu kiuchumi wameyumba, njaa imetua Msimbazi, shida ni nyingi Msimbazi. Mchezaji mzuri hawezi kukaa pale, ndio maana unaona kina Bwali au kina wao wanatembea.
Bwana MAKAME, asante sana.
Poa poa.